Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na baraka nyingi ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsadiki Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mwenyezi Mungu, yeye hututetea katika maisha yetu ya kila siku. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi 14. Wakati Abrahamu alipokuwa na umri wa miaka 99, Mwenyezi Mungu alimtokea akamwambia, mimi ni Mungu mwenye nguvu. Fuata mwongozo wangu na kuishi bila lawama. Nami nitafanya agano nawe na kuwazidisha wazawa wako. Hapo Abrahamu akasujudu, naye Mungu akamwambia, ninafanya agano hili nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi. Tangu sasa hutaitwa tena Abrahamu, bali utaitwa Abrahamu, maana nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na wazawa wengi sana. Kwako nitazusha mataifa mengi na wafalme. Nitalithibitisha agano langu nawe, wazawa wako na vizazi vyao vyote milele. Tena nitakuwa Mungu wako na Mungu wa wazao wako milele. Nitakupa wewe na wazao wako nchi hii ambamo unaishi kama mgeni, yaani nchi yote ya Kanaani iwe mali yenu milele. Nami nitakuwa Mungu wao. Kisha Mungu akamwambia Abrahamu, kwa upande wako wewe utalishika agano langu, wewe binafsi, wazao wako na vizazi vyao vyote. Hili ndilo agano utakaloshika kati yangu na wewe na wazao wako. Kila mwanamume miongoni mwenu lazima atahiriwe. Mtatahiriwa kwa kukata magovi yenu, na hii itakuwa ndiyo alama ya agano kati yangu nanyi. Kila mtoto wa kiume wa siku 8 miongoni mwenu ni lazima atahiriwe. Kila mwanamume wakati katika vizazi vyenu, awe mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwenu au aliyenunuliwa kwa fedha zenu kutoka kwa mgeni asiye mzao wako. Naam, kila mmoja wao aliyezaliwa katika nyumba yako na hata aliyenunuliwa kwa fedha zako ni lazima atahiriwe. Hiyo ni alama ya agano langu katika miili yenu, agano la milele. Mwanamume yeyote asiyetahiriwa atatengwa na watu, kwani atakuwa amevunja agano langu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Kuna nguvu katika agano. Kuna nguvu katika Agano. Tumsifu Yesu Kristo. Kupitia Abrahamu, baba yetu wa imani, mimi na wewe tunakuwa watoto wa agano. Na kama mtoto wa agano unakuwa na rights zote za kumiliki, unakuwa mtoto wa kipekee, unakuwa mtu wa kipekee katika hii familia yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni wa agano. Na hili agano ni agano ambalo alifanya Mwenyezi Mungu na Abrahamu. Alipofanya hii agano, ni agano ambalo linaitisha baraka, ulinzi, kukombolewa, kufunguliwa na mambo mengi ambayo Mungu kwa kuweka agano na Abrahamu aliahidi kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Aliahidi kutenda na akafungua kila kitu kwa Abrahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma sura ya 15 kitabu cha Mwanzo utaona jinsi Abrahamu aliambia Mungu hana mrithi, lakini Mungu akamhakikishia kwamba atampa. Hana mrithi, akamhakikishia kwamba atafanya nini? Atampa. Na ikabidi Mungu aingie kwenye agano na nani? Na Abrahamu. Abrahamu akaleta sadaka, kila kitu. Na tukisoma hapo hiyo sura 15 kuanzia mstari wa 18 nasema hivi: siku hiyo Mwenyezi Mungu akafanya agano na Abrahamu akisema, wazao wako ninawapa nchi hii, toka mto Nili wa Misri hadi ule mto mkubwa wa Ufrate, yaani nchi za Wakeni, Wakenizi, Wakadmoni, Wahiti, Waperesi, Warefai, Waamori, Wakaanani, Wagirgashi na Wayebusi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliingia kwenye agano na nani? Na Abrahamu, agano la kuleta baraka. Sasa mtoto anayezaliwa ni mtoto wa agano, sio mtoto wa mtumwa. Ni mtoto wa nini? Wa agano. Mtoto wa agano ni tofauti kwa sababu ni Mungu mwenyewe ametamka, ni Mungu mwenyewe ametoa utaratibu kumuhusu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna watu wa agano, mimi na wewe, ambao Mungu ametoa maagizo kuwahusu. Watu kama hao wa agano hawachezewi. Mtu wa agano, mtoto wa agano hawachezewi. Mungu ametoa utaratibu kuhusu maisha yao.
Mtoto wa agano, mtu wa agano, Mungu anatoa utaratibu kumuhusu jinsi maisha yake itakuwa na mipango yake ambayo Mungu amempangia. Mungu anaiweka wazi. Sasa watu wa agano hawachezewi. Abrahamu akiwa baba wetu wa imani, na pia kupitia njia ya ubatizo tunakuwa watoto wa agano. Watoto wa agano na Mwenyezi Mungu. Agano ambayo inatuitishia baraka. Sasa ni lazima tubarikiwe, lazima tuongezeke, lazima tumiliki. Lazima tufanye tumiliki. Somo letu la leo limesema hivi: wakati Abrahamu alipokuwa na umri wa miaka 99, huyu ni mtu mkubwa, Mwenyezi Mungu alimtokea akamwambia, mimi ni Mungu mwenye nguvu, fuata mwongozo wangu na kuishi bila lawama. Tunamtumikia, tunamfuata Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu hapungukiwi, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Na jinsi alivyoambia Abrahamu kwamba fuata mwongozo wangu na kuishi bila lawama, hivyo ndivyo Mungu anatuambia mimi na wewe wana Padre Pio kwamba tukafuate mwongozo wake na tuweze kuishi bila lawama. Kuishi bila lawama itapatikana wakati gani? Wakati tumeshika amri za Mungu, tumeshika mafundisho yake. Unashika amri za Mungu, unashika mambo ya Mungu, unaishi bila lawama, unakuwa in good terms na Mwenyezi Mungu. Kumbukeni, anayekuambia hivi ni Mungu mwenye nguvu. Anaweza akafanya chochote. Anaweza akafanya chochote kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Tukifanya hivyo, ukifanya hivyo, Mungu anasema nami nitafanya agano nawe na kuwazidisha wazao wako. Agano inakuwa na impact kwa wazawa. Mwana Padre Pio, unapoweka agano na Mwenyezi Mungu, hata matokeo yake inaonekana kwa watoto wako, wazawa wako. Wazao wako sio tu watoto wako hapa hivi, yaani kizazi chako. Kizazi chako kinakuwa kizazi ambacho kimebarikiwa. Atafanya agano na kuwazidisha wazao wako, baraka zitaongezeka. Wazao wako watafanya nini? Wataongezeka. Hapa Abrahamu akasujudu, naye Mungu akamwambia, Ninafanya agano hili nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Agano linainua Abrahamu na kumpa ubaba wa mataifa mengi. Ni kupanuliwa, ni kuongezeka, na pia jina lako kutambulikana. Naomba Mungu hata sisi wana Padre Pio tukatambulikane kupitia kwetu, ulimwengu ukaongezeke kupitia kwetu, Mungu akajulikane kupitia kwetu, watu wengi wakafaidike kutokana na agano ambalo tumeweka na Mwenyezi Mungu, la kumfuata Mwenyezi Mungu, la kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tangu sasa hutaitwa tena Abramu, bali utaitwa Abrahamu, maana nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Unapoingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu, mambo mengi yanabadilika, jina linabadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Abrahamu jina limebadilika akawa Abrahamu, kuwa baba wa mataifa mengi, kwa sababu ni mtu wa agano, ameingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Agano liko na nguvu. Sisi ni watu wa agano, watoto wa agano, wana Padre Pio wa agano. Agano linatulinda. Agano hulindwa. Kumbukeni hata Waisraeli walipokuwa wanatembea na sanduku la agano, walikuwa wanalilinda. Sasa wewe ukiwa mwana Padre Pio wa agano utalindwa. Mungu anaachilia ulinzi juu yako. Watu hawatacheza tu na wewe hivi hivi, hapana. Wewe ni mtu wa agano. Kwa vile wewe ni mtu wa agano, utapata ulinzi mkubwa kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Agano hulindwa na agano halichezewi. Agano halichezewi. Na kupitia agano watu wanabarikiwa. Unaona Waisraeli walipokuwa wakiacha agano, sanduku la agano wakiliacha, wanashindwa. Wakiwa nalo wanashinda. Kuna kubarikiwa kupitia kwa watu wa agano. Wamebeba baraka maalum ambazo Mungu atafikishia watu wengine kwa sababu wamekaa vizuri na watu wa nini? Wa agano. Kwa hivyo tunapokuwa watu wa agano, tunapata ulinzi fulani, upendeleo au wa ulinzi fulani kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Nitakufanya uwe na wazao wengi sana, kwako nitazusha mataifa mengi na wafalme. Umeingia katika agano la Mwenyezi Mungu, kuna kupambana. Utakutana na wale ambao hawampendi Mungu. Utakutana na wale ambao hawamtukuzi Mwenyezi Mungu. Utakutana na wale ambao wanaona kwamba unawasumbua, hawafuati njia za Mungu. Lakini kwa sababu wewe ni mtu wa agano, umeunganika na Mwenyezi Mungu, lazima tu utasema ukweli, utahubiri ukweli, ukweli ambao unahubiri utawasumbua. Kwa hivyo utawafanya wakose amani. Ni kama umeanza vita. Mtu wa nini? Wa agano. Unapokuwa kwenye agano naye Mwenyezi Mungu, kuna upendeleo fulani unapata, kuna favor. Unakuwa mtu wa agano. Nimesema agano inakuletea baraka. Na kwa sababu tumeingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu, Mungu anasema nitalithibitisha agano langu nawe, wazao wako na vizazi vyao vyote milele. Tena nitakuwa Mungu wako na Mungu wa wazao wako milele. Yaani kile ambacho Mungu anafanyia Abrahamu anakufanyia mimi na wewe na sisi wote, na kitaendelea vizazi hata kizazi. Itaendelea kwa sababu agano lake Mwenyezi Mungu ladumu milele. Wana Padre Pio, ulipoweka agano na Mwenyezi Mungu kwa njia ya ubatizo na pia kwa kujitoa kuwa mwana Padre Pio, hili agano ladumu milele na litaleta baraka kwa familia yako yote. Nitakupa wewe na wazao wako nchi hii ambamo unaishi kama mgeni. Sasa inamaanisha kwamba hautakuwa mgeni tena, utakuwa mwenyeji kupitia kwa agano. Agano na wewe na Mwenyezi Mungu linakufanya unakuwa mwenyeji, na ukiwa mwenyeji inamaanisha unakuwa na haki zote za kuwa mwenyeji. Pata haki zote za kuwa nini? Mwenyeji. Tumsifu Yesu Kristo. Utamiliki, utapiga kura. Mungu akampa Abrahamu nchi yote ya Kanaani iwe mali yenu milele, nami nitakuwa Mungu wao. Tumsifu Yesu Kristo. Ona nguvu katika ile agano. Mungu amesema atakuwa Mungu wao Atakuwa Mungu wetu kwa sababu tumeingia kwenye agano na yeye. Tumeingia kwenye agano na yeye. Kwa hivyo wana Padre Pio, kuna nguvu katika agano. Kuna nguvu katika agano. Hata wakati tunaposali kule nyumbani, ambie Mungu, Mungu kumbuka agano uliloweka na Abrahamu babu yetu wa imani. Baba yetu wa imani. Ulisema utatubariki, naitisha baraka. Mungu kweli alisema, kweli niliweka agano na lazima nitakubariki. Niliweka agano, lazima nitakubariki na nitakuwa Mungu wako, nitakutetea, nitakupigania, nitakuponya, nitakuondolea maadui, nitafanya hizi, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliweka nini? Agano na Abrahamu baba yetu wa imani. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba msikie vile Mungu anasema hivyo. Kisha Mungu akamwambia Abrahamu, ujue agano iko pia na wajibu ambao nitakana ufanye. Kisha Mungu akamwambia Abrahamu, kwa upande wako wewe utalishika agano langu wewe binafsi. Yaani wewe kama mwana Padre Pio, wewe binafsi kuna maisha ambayo nitakana uyaishi. Wewe binafsi unafanya nini? Kuna chenye utafanya kama binafsi na pia wazao wako watafanya. Na kile ambacho tunafanya ni kushika na kutii amri yake Mwenyezi Mungu. Kuna kitu tutapoteza kidogo kwetu kwa ajili ya kuonyesha sisi ni watu wa agano. Kuna majitoleo fulani utafanya. Abrahamu ameambiwa kutahiriwa. Tahiriwa si watakata, watatoa. Kuna kupoteza fulani itafanyika, lakini ni kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa agano. Sasa kwa vile sisi ni watu wa agano, kuna majukumu ya kushika, kuna maisha ya kuishi, na haya maisha tuyafundishe hata na familia zetu. Tufundishe hata na watoto wetu. Tufundishe na taifa lake Mwenyezi Mungu wajue. Sasa sisi kama wana Padre Pio, watu wa agano, upande wetu ni kufanya nini? Tusali, tuwe waaminifu kwake Mwenyezi Mungu, tusimame na sadaka zetu, tueneze Injili, tulete watu wengi kwake Mwenyezi Mungu. Kila wakati tutegemee hili agano. Agano litakutetea, litanitetea, litatutetea sisi Wote. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, vile tumegundua kuna nguvu katika agano, tulishike, tulifuate na tutaona mabadiliko katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio. Nakushukuru kwa agano ambalo uliweka na baba yetu wa imani Abrahamu, agano ambalo linatuhusu hata na sisi. Zile baraka zinazoletwa na agano, ule ulinzi unaoletwa na agano, yale maendeleo, zile haki ambazo zinaletwa na agano, naomba Mungu zikaje katika mikono zetu, zikaje katika familia zetu. Agano linafungua njia. Agano linafanya watu wanaongezeka kiimani, kimaisha, kimaendeleo. Tunaomba yeyote pia ikaje katika maisha yetu. Mungu, kule ambako hatujaishi vizuri kama watu wa agano, pia tunaomba toba, tunaomba msamaha. Tunaomba toba na msamaha. Tunarudi kwenye agano letu, agano aliloweka Abrahamu na Mungu. Tunaomba ile agano litulinde. Mungu, sisi tukiwa wana wa agano, tunaomba ulinzi wa kiagano. Agano hulindwa. Tulinde, tukinge na magonjwa, tukinge na aina yote ya uharibifu wa maisha yetu ya kimwili na kiroho, na hata ya ulimwengu mzima. Watu waishi vizuri kwa amani na kwa maendeleo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio tunakushukuru. Tuombee kweli tupate zile neema na baraka ambazo zinatoka kwenye agano. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Agano liko na nguvu. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.